Yote hii mipira leo imezagaa kila mahali. Unakuta Hallelujah Football Club. Unakuta katika taratibu za ibada siku hizi hata za makanisa yanayoitwa ya Kipentekoste, Jumapili jioni kuna wakati wa mpira. Kakobe nitayapigiza haya mpaka siku ya mwisho natoka duniani. Wala hakuna shetani yoyote wa kunitoa hapa. Huu wote sio Ukristo. Huu wote sio Kristo. Lakini leo kuna timu za mipira za Kikristo. Leo nasikia imebamizwa sijui goli 4. Kesho naye imembamiza mwenzake, wanabamizana. Wacha wabamizane, lakini wewe kaa katika neno hili. Ni kawaida ya ulimwengu, ni cosmos. Ni vitu vina mvuto. Alikuja mtume mmoja na nabii hapa kunitembelea siku moja. Kufika hapa akaanza kunihadithia mambo yake. Akasema, najua mtumishi wa Mungu wewe sijakuona hata unazunguka zunguka huko unatembea. Unajua sisi kama mimi ni mshabiki sana wa timu ya Manchester. Anaanza kueleza wachezaji wa Manchester mmoja mmoja, fulani sijui fulani fulani, mtume na nabii Manchester. Nikamwangalia nikasema, ndio maana leo kuna orodha ndefu ya mitume na manabii dunia nzima wamejaa sasa, lakini ulimwengu uko vile vile, na simu zote hizi na radio zote hizi na television zote hizi na satellite zote hizi na internet na kila unachoweza kufikiri na madege yanayokwenda kwa kasi, ulimwengu hauwezi kupinduliwa. Pamoja na idadi kubwa ya mitume na manabii hawa. Hawa sio mitume na manabii wa namna ile ya Paulo. Leo angeshuka Paulo mtume, angeshuka akakuta simu hizi, akakuta barabara za lami, akakuta magari haya, akakuta ndege hizi zinazokwenda kwa kasi, akakuta meli zinazokwenda kwa kasi leo, akakuta umeme tunaotumia hivi, angefanyaje hapa duniani? Angeleta badiliko la namna gani katika dunia ya sasa? Dunia hii lazima ingeshika adabu. Kusingekuwa na watu wanaoibuka ibuka kama Babu Loliondo eti anatibu ukimwi fake. Kila mmoja angeziona nguvu za Mungu. Lakini tofauti yake ni nini? Ni kwa sababu tuna mitume Manchester, tuna mitume mashabiki wa Yanga na Simba, tuna mitume sijui mashabiki wa nani, mashabiki wanafuatilia timu za mpira. Timu ya mpira ikifungwa anashindwa kula. Vipi, mbona huli? Timu yangu imefungwa. Mimi ni mwana Yanga, wewe ni mwana Yanga. Usio mwana Yanga uwe Mkristo. Usio mwana Simba uwe Mkristo. Vitu hivi vina nguvu, ni cosmos. Ndio maana ni vigumu kujichomoa pale. Ni vigumu kujichomoa pale. Ndani ya vitu hivi ukiviangalia utaviona kama havina shida, havina tatizo. Shetani ni mjanja. Shetani ni kama nyoka. Nyoka, hakuna mnyama wa mjanja kama nyoka. Hakuna mdudu kama unataka kumuita hivyo nyoka, mjanja hivyo. Jaribu kuwaza nyoka mahali popote ukimuona, ukitoka nje wewe mwenyewe jiulize, ukitoka nje ukimwona nyoka anapita hapo mbele yako, unafanya nini? Unafanya nini? Wala huulizi. Unatafuta jiwe lililoko karibu, si ndio? Unatafuta rungu, unatafuta fimbo iliyoko karibu, na hutulii mpaka ufanye nini? Mpaka ufanye nini? Umuue, si ndio? Lakini hebu jaribu kuwaza, nyoka wameisha.
Wanazaliana kwa wingi kuliko unavyofikiria. Wako wengi nyoka wengi, pamoja na kwamba akiibuka tu kidogo amekufa, lakini wanaishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ni wajanja sana. Hata ukikiona kichwa hivi titau, wakati umegeuka hivi kutafuta jiwe, hutamuona tena. Hutamuona tena. Wana uwezo wa kujificha kwa namna ya kipekee sana. Kwa hiyo shetani anapoitwa nyoka, unazungumzia uwezo wake wa kujificha. Kionekana kile kitu ni harmless, kionekana kile kitu hakina madhara, hakina madhara, lakini ndani yake kuna madhara makubwa sana. Ndani yake kuna madhara makubwa sana. Na mtu sasa ataangalia mpira, ataangalia mechi ya mpira, dakika 90 ni saa 1:30, macho hayafumbi. Huwezi kukuta mtu anaangalia mpira kule amelala. Kinyume chake kila dakika naye anaenda nayo. Akipiga mtu kule hedi, anatumia kichwa chake anapiga mpira, na yeye anaweza taka kupiga kichwa hapo hapo wakati wote mnaangalia. Wako very active. Kila mtu hapiti hata kwa sekunde. Anaweza akajikuta na mguu wake naye wakati hayuko kwenye uwanja, lakini naye anapiga naye mpira. Anachukuliwa kila sekunde, kila dakika mpaka 90 zinaisha. Sasa ndiyo maana inazungumzia cosmos. Ni vitu ambavyo vinakufanya wewe kule unaweza kuwa vile, lakini kwa Mungu hauko hivyo. Hapa dakika 90, saa 1:30, ufuatilie neno kama lilivyo, hujapitwa hata na neno hata sekunde. Inakuwa ngumu kwako, hufurahii vile unavyoweza kufurahia mpira. Lakini hapa dakika 20 tayari unaanza macho yamekuwa mizito. Tayari uko namna hii mpaka unaanza kudondoshia mate kwenye Biblia. Wakikushtua sijalala. Lakini kwenye mpira unaoangalia hulali. Hata wakati mwingine shetani anasema draw dakika 90, tunaongeza 30 ili iwe 120, saa 2 macho yako tena pale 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 pale, hedi iko pale pale, dakika 120 uko pale, na bado una television yako unaweka channel ya sport. Sasa ni mechi moja baada ya mechi nyingine, mechi moja baada ya mechi nyingine. Uliwahi kuomba saa 1:30? Hata dakika 10 huwezi kuomba. Watu wakisema hapa omba, lalama mbele za Bwana, huwezi kuomba. Hata dakika 15 huwezi kuomba. Lakini kuangalia hivi mechi hiyo saa 1:30 rahisi kabisa. Kwa ndio vitu vinavyoitwa vinakuwa vinaitwa hapo vinakuwa alien to God. Vinakufanya yale mambo ya Mungu yanakuwa mageni kwako. Yanakuwa strange, yanakuwa mageni kwako. Lakini vitu hivi ndio vinavyokuvuta, vinavyokufurahisha zaidi kuliko mambo ya Mungu. Vina mvuto sana kwako kuliko mambo ya Mungu. Unaweza kuweka nguvu zako zote hapo, akili yako yote ikawa pale, moyo wako wote ukawa pale, lakini kwa Mungu huwezi kufanya hivyo. Saa, masaa na masaa utakuwa unaangalia mechi moja baada ya mechi nyingine, mechi moja baada ya mechi nyingine, mechi moja baada ya mechi nyingine. Akili yako yote imebebwa, imevutwa. Kuna roho ya cosmos ndani ya vitu hivi, na ile roho ikiwa ndani ya mtu, roho hiyo ikiwa ndani yako, huwezi kujitoa mwenyewe, huwezi kujitoa mwenyewe. Mimi nami nilikuwa hivi zamani, nilikuwa hivi miaka zaidi 20 iliyopita, miaka karibu 30 sasa nahesabu, nilikuwa hivyo. Lakini hatimaye nilikutana na nguvu ya ajabu sana ambayo iliniweka huru mbali na uchafu huo.
Na hii huwezi kujichomoa hapo. Hata leo unaweza ukasema basi kama hivi navyo ni cosmos, basi najitoa. Ni cosmos, ni unajua vitu vyote vya mpira, vitu vyote vya ngumi, karata, bao, draft, vyote snakes and ladder, vyote vya michezo vya namna hii ni cosmos, ni dunia. Na Mungu anasema hivi, hatuwezi kufanya neno lolote ambalo Yesu hawezi kulitenda. Angalia Yohana sura ya 5 mstari wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Yohana 5:19. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Hiyo ndio kanuni. Hata kwa lile usiloweza kulijua kwamba ni dhambi au la. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Maana yake ni hivi, ndani yako kuna kitu kinaitwa dhamiri, inakushuhudia. Sasa hebu jaribu kuwaza, je, Yesu angekuwepo hapa, angeweza kuwa mwana Yanga au mwana Simba? Na kuuliza, iulize dhamiri yako alafu jibu. Dhamiri yako inasemaje? Angeweza kuwa namba 5 katika timu mojawapo kama Manchester, halafu tukasema Yesu ameshika mpira, anakwenda, anakwenda, amekamata Yesu, anakwenda, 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 sasa amepigwa ngwala. Hata kutamka hivyo unaona inaleta shida, si ndio? Inaleta ukakasi, inaleta kigugumizi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ikikataa hivyo huwezi kufanya na wewe. Mwana hawezi kutenda neno lolote isipokuwa lile analoliona Baba analitenda. Na sisi hatuwezi kulitenda neno lolote isipokuwa lile ambalo tunajua Yesu anaweza kufanya hivi. Sio hilo tu. Kanuni nyingine inasema hivi katika Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Maana lolote tunalolifanya kwa neno au kwa tendo, lazima tuwe tuna uwezo wa kulifungua kwa maombi na kumshukuru Mungu Baba. Sasa jiulize, je, tunaweza tukafungua mchezo wa bao kwa maombi? Unaweza kufungua, iulize dhamiri yako, unaweza kufungua mchezo wa karata zako kwa maombi? Na mwishoni Baada ya kuwa huyu amefungwa na huyu amefunga, ukasema basi kabla ya kutawanyika tufunge kwa maombi, tumshukuru Bwana kwa jinsi alivyotusaidia kucheza kwa salama. Bwana, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika mchezo wa karata, na hata ulinipa neema kupata mizungu mara kwa mara. Hapo hapo inakataa, si ndio? Kuna kitu kinaitwa dhamiri ndani yako. Mungu ameweka indicator. Hata kama hujajifunza kitu, hii indicator ndani yako ikikataa, kataa. Hebu jamani, Yanga na Simba, hebu tulieni kidogo, tufanye maombi kwanza, tufungue hii mechi. Bwana, asante kwa sababu umetukusanya hapa na leo tunakwenda kuangalia Yanga na Simba. Asante kwa hali ya hewa nzuri hii hapa. Bwana, hebu tangulia kipekee katika mchezo huu. Hapo hapo, halafu baadaye mmoja ameshakung'utwa goli moja, halafu useme ngojeni kidogo kwanza tushukuru. Hapo unafikiri kuna hata mtu atakusikiliza kwenye kushukuru kwako? Ikikataa hapo, haiko katika Ukristo. Na vitu hivi ni cosmos, vina nguvu sana, vina nguvu sana. Na kadiri tunavyozidi kusogea mbele, hii nguvu yake inazidi kuongezeka. Oh, sasa hivi unajua vijana siku hizi wa karne za sasa ni vijana wa tofauti. Ili tuwapate lazima tufanye mambo kama wanayoyataka. Ndio maana unaona tunayaleta kanisani ili tuwapate. Leteni na pombe. Wanataka na pombe vile vile, sio mpira tu. Leteni na vilabu vya pombe hapo kanisani ili muwapate. Leteni na bangi. Ala. Naleta mpira tu. Dansi zimeingia makanisani ili tuwapate vijana. Tuwapate vijana, ingiza na bangi, ingiza na madawa ya kulevya. Acha kuleta njia zako mwenyewe. Lihubiri neno. Uwe tayari wakati na kufaa na usio kufaa. Na kuhubiri injili ya namna hii nyakati za leo inatakiwa mhubiri uwe kichaa. Na Kakobe ni mwendo wazimu. Na usifanye lolote alafu kafikiri labda sasa mgoje niende nimuone labda leo Kakobe amenyong'onyea kutokana na naendelea. Ndio unanipa charge zaidi. Mimi ni mwendo wazimu. Katika hili nimechanganyikiwa. Hili halibadiliki. Neno hili ndivyo lilivyo. Sema amen. Kama ni mara yako ya kwanza kuhudhuria hapa leo, basi Mungu amekupenda sana. Umekutana na mfupa. Mungu amekupenda sana. Mungu amekusudia kukufanya uwe huenda uwe mtume labda. Ni siku yako ya kwanza kufika hapa leo unakutana na mfupa. Ushikilie mfupa huu. Shikilia mfupa huu. Full Gospel tumedhamiria kukaa kwenye neno hili. Na Mungu amedhamiria kutumia huduma hii kuupindua ulimwengu. Na hakuna shetani yeyote wa kuzuia. Na ukiokoka, Shughuli ya mpira Yanga inaishia hapo. Kama ndio ilikuwa kazi yako, tafuta mkokoteni, anza kusukuma. Unataka kwenda mbinguni? Hiyo sio njia ya kwenda mbinguni. Ukiwa rafiki wa cosmos, umekuwa adui wa Mungu. Umekuwa adui wa Mungu. Na vitu hivi huwezi kuvitoa ndani mwenyewe. Umekuwa ni shabiki wa timu hizi, umekuwa ni umezama kwenye timu hizi. Hiyo ni roho. Cosmos ni roho. Inakuwa imekuzamisha ndani kiasi kwamba huwezi kujichomoa mwenyewe. Ni kitu kiko ndani sana, ni asili ya dunia iko ndani ya mtu. Kwa kuzaliwa ni asili ya dunia iko ndani ya mtu. Ndio maana vitoto vitoto tutavikuta vitoto vidogo tu tayari vinajipanga vyenyewe kwenye kakiwanja fulani kadogo dogo, na mpira unatengeneza mpira wa matambara, unafunga funga na vikamba, halafu unajipanga. Haya, upande huu vueni nguo, vueni mashati, na upande huu kaeni na mashati. Haya, timu wanaweka goli, magoli ya miti. Ni asili ya dunia, ni asili ya dunia. Mziki wa dance uko ndani ya mtu, ni asili ya dunia. Weka mziki wa kwako hapo, rap sijui vitu gani, halafu kiweke kibinti kidogo hapo, miaka miwili mitatu kiko hapo, utashangaa machezo kinayofanya. Kinasikia huko nacho kinafanya machezo, kwa sababu ni asili ya dunia iko ndani. Lakini weka mbuzi pale, mbuzi naye asikie ule muziki, wala hana shughuli. Kama anakula majani mbuzi, ongeza sauti yako ya muziki, anakuangalia tu kwamba sisi ni vitu gani hivi. Lakini weka kitoto pale, utashangaa kinaenda juu, kinaenda chini. Hii ni asili iko ndani ya mtu kwa kuzaliwa. Na ndio maana hata ukisikia vitu vya namna hii unasema, sasa mambo haya sasa itakuwaje? Sasa yote haya hayafai, sasa mimi kweli nitaweza? Huwezi kwa nguvu zako. Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndio, kwa nguvu zako huwezi. Na kadiri tunavyozidi kwenda hali inakuwa mbaya zaidi. Yaani kadiri tunavyozidi kusogea mwisho karibu na parapanda kulia, hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Tanzania miaka ya zamani, hata hii mipira hii ilikuwa haina mashabiki wengi wanawake. Walikuwa unaweza kwenye mechi hivyo unaweza kuhesabu, ilikuwa kazi sana hata kupata wanawake pale 20 kwamba wanaangalia mechi ya mpira, ilikuwa ngumu sana. Kweli si kweli? Lakini leo si hivyo. Kadiri inavyozidi kwenda, kila mmoja anaingia huko, kila mmoja anaingia huko, yaani hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Na ndio maana bila uwezo utokao juu wa kukuwezesha kung'oa hii cosmos ndani yako, hapa mbele hutaweza kupita, hutaweza kushinda hiki kilichoko mbele yako. Hizi nyakati tunazokwenda, hizi ndio nyakati mbaya, hizi ndio nyakati za hatari kuliko wakati mwingine wote. Watu ambao wamekuwa wanafuatilia vyombo vya habari, uone uchafu. Biblia inasema nyakati za mwisho wachafu watazidi kuwa wachafu. Uchafu unaongezeka, maasi yanaongezeka. Na kwa sababu maasi yanaongezeka, na upendo wa wengi utapoa. Ni baridi. Haya maasi yanaitwa baridi katika Biblia.
Kwa hiyo ukikaa mahali kwenye baridi, hata kama ulikuwa na kamoto moto kidogo, utaona ule moto nao unaondoka. Kama wewe ni moto, kaa na makaa menzako ya moto ili uendelee kuwa moto. Lakini kama kaa la moto na kaa limezungukwa na baridi kila mahali, litapoa, litaisha moto wake. Maasi yanaongezeka, hayapungui. Kadiri inavyozidi kwenda, hali inavyozidi kuwa mbaya zaidi. Wale ambao wamefuatilia vyombo vya habari siku chache tu zilizopita, kimetokea kituko cha ajabu sana kule Marekani. Kituko hiki kimefanyika shuleni. Walimu wawili wanawake wamekusanya kwenye darasa la mwenzake alipokuwa anafundisha. Yale madarasa ni ya vioo. Kwa hiyo madarasa mengine upande wa pili nao wakatoka wakazunguka kote kule kuja kuangalia kituko. Na wanafunzi wako pale wanaangalia walimu wao. Wamevua nguo zao wakawa uchi wa mnyama. Na baada ya kuwa uchi wa mnyama wakaanza kusagana. Wanasagana kwa masaa mpaka video ikaja kupigwa na wanafunzi wanawaangalia. Ndio dunia ya sasa imefikia hapo. Darasani ni nyakati mbaya, ni nyakati za hatari, ni nyakati chafu. Ni nyakati chafu. Mtu mmoja hapa alikuwa ananiambia anasononeka, anaugua, anaumia. Mke wake alikuwa zamani ilikuwa vigumu kuyasikia mambo kama haya Dar es Salaam, kuyasikia Tanzania ilikuwa ni vigumu, unaweza kuyasikia Ulaya huko kama hivi tunavyosema Marekani, lakini leo yako hapa hapa. Mtu mmoja ananijia siku chache zilizopita, ananieleza masikitiko yake. Mke wake amekuwa hashikiki pale nyumbani kwake, haonekani, halali nyumbani. Hatimaye na huyu amefunga naye ndoa na cheti chake cha ndoa na hivi na vile, hataki kusikia.